Anasema Abu Huraira, an Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira radhiya Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, kwa hakika mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema, la yabulanna ahadukum fil ma'i daim alladhi la yajri thumma yaghtasilu minhu, asikidhi haja ndogo mmoja wenu katika maji yaliyotuama ambayo hayatembei, kisha akaoga ndani ya maji hayo. Leo ndio hukumu tunazungumzia jambo hilo. Hadithi imepokewa na Imam Bukhari na Muslim, alivyotanguliza pale mwanzo, ni katika hadithi sahihi kabisa. Tuangalie ufafanuzi mchache wa hadithi hii. Naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anil bawli fil ma'i ad-da'im alladhi la yajri. Kwanza kabisa Mtume wetu Muhammad rehma na amani ziwe juu yake amekataza kukidhi haja katika maji yaliyotuama yasiyotembea, kama vile maji ya vidimbwi, maji ya mabwawa ambayo hayatembei maji hayo. Mabwawa inawezekana ile swimming pool, ile kibwawa kinatengenezwa katika majumba kwa ajili ya kuogelea pale, ku refresh mind, kwa ajili ya leisure, mtu kuburudika na kuweka nafsi yake iweze kutulizana. Hadithi imekataza kabisa mtu asikidhi haja katika eneo hilo. Lakini pia hata maeneo ambayo watu wanakaa, kuna sehemu nakuta kuna asili ya chemchemu hivi, lakini kuna maji yametuama tu, watu wanakuja wanachota pale, wanatumia maji hayo. Ukiangalia chemchem ni maji yanabubujika kutoka chini, na mabwawa mara nyingi ni maji yaliyokusanywa, ima mvua ikayakusanya maji yakatoa sehemu moja ikayadhibiti ikayatumia kwa baadaye. Hayo maeneo yamekatazwa kukidhi haja katika maeneo hayo. Na ikiwa imekatazwa kukidhi haja ndogo katika maeneo hayo, basi haja kubwa ni zaidi, yani makatazo yake ni zaidi mno. Ndiyo sheria ilivyo. Ukiambiwa wala taqrabu zina, usikurubie zina, maana yake usifuate na kukaa jirani ya vitu ambavyo vitakupeleka au vinapelekea katika nini? Katika zinaa. Kwa hiyo katazo la zinaa ni kubwa zaidi kuliko hata nini? Kukurubia. Kuna watu wanasema bana, wala taqrabu zina bana, usikurubie zinaa bana, ila ufanye kabisa. Huo ni uelewa uliokuwa mbovu kweli kweli. Umekuta sehemu kuna uzio, wanakwambia usikaribie uzio huu, wewe unaingia ndani ya uzio wenyewe. Kwa hiyo ilipokatazwa mau ad-daim au arrakid, kama baadhi ya lafdhi, maji yaliyotuama mtu asikidhi haja ndogo humo, basi vile vile hata haja kubwa hali kadhalika hairuhusi kukidhi haja katika maji ya aina hiyo. Wanazuoni wakatofautiana juu ya hukumu hii ya katazo hili. Wengine wakasema hiya alkarahia, ni makruhu. Ikhtalafa alulama hal hiya hal nahi litahrimi au lilkarahia. Wanazuoni juu ya katazo hili wakifafanua hadithi ya Mtume wakatofautiana, katazo hili ni la kuharamisha au ni karaha tu kufanya hivyo. Manake jambo la karaha maana yake si jambo lililokatazwa moja kwa moja, ni jambo ambalo si vizuri kulifanya. Kwa mfano, mtu kutema mate katika jamii yetu tunazungumza, labda mtu kutema mate, watu wanakula hapo, watu wanakula afu unatema mate hapo pembeni, vipi? Unapata dhambi, ni kosa hilo. Lakini pahala ulilofanyia ni karaha kwa wanaokula. Umeonaje chakula kibaya kimeharibika, wanakula uchafu. Ndio vitu vya karaha mara nyingi vipo katika mtindo huo. Unaambiwa ni karaha kutema maji mate chooni msalani unapokidhi haja.
Karaha, kwani kuna ubaya gani? Si jambo jema kufanya hivyo. Utaingia wengine ukuta umetata mate mle, utawaudhi watu. Mara nyingi karaha ni maudhi fulani. Si nimeeleweka hapo eh? Kwa hiyo wengine wakasema ni karaha, wengine wakasema nini? Ni haramu kabisa kukidhi haja katika maji yaliyotuama. Fadhahaba almalikiya ila annahu makruhu. Madhhabu ya Imam Malik bin Anas, imamu Dar al-Hijra, anasema wenyewe wanasema kwamba hii ni makruhu, ni jambo lisilopendeza tu, lakini hakuna uharamu. Wa dhahaba alhanabila wadh-dhahiriyya ila annahu litahrimi. Madhhabu ya Imam Abu Ahmad bin Hanbal na Daud adh-Dhahir wakasema hili ni haramu moja kwa moja. Wa dhahaba ba'dhu al-ulama ila annahu muharramun fil qalili makruhun fil kathiri. Baadhi ya kauli ya tatu hiyo, ya kwanza ni makruhu, ya pili ni haramu, ya tatu wakasema bwana, baadhi ya wanazuoni wakasema hii ni haramu katika maji machache, na wengine wakasema pia lakini katika maji mengi ni makruhu. Maji yakiwa yamekusanyika sehemu lakini machache, kukidhi haja ndogo humo, basi hii nini? Ni haramu, lakini yakiwa mengi ni makruhu. Kwa hiyo wakaenda baadhi ya wanazuoni wakasema hivyo. Lakini pia hiyo ni jambo la kwanza katika faida ya hadithi hii. Sasa sisi tushike wapi? Tushike kwenye makruhu, kwenye haramu, au tushike kwenye nini? Kwamba yakiwa machache ni haramu, yakiwa mengi ni makruhu? Jawabu ni kwamba atanazzuhu min hadhihi ashubha. Jawabu zuri ni kujiweka mbali ama kando na utata huu, usikidhi haja katika mambo haya. Sawa, kuna kauli tatu, lakini jiweke mbali na hilo, kwa sababu mtu yukidhi haja katika maji yaliyotuama kwa kwamba eti ni makruhu. Sasa kwa nini ukarahishe watu? Lakini unakaribia katika uharamu. Kwa bora hili jambo kuweka nalo mbali. Lakini katika mafunzo haya haya hadithi kuna ikhtilafu nyingine pia ikaja. Wakhtalafu fil ma'i alladhi buila fihi, pia wakatofautiana, je, hukumu ya maji haya ambayo yametiwa mkojo, hal huwa baqi ala tuhuriyatihi au najis, je, yanabaki katika utahara wake au yananajisika? Hili ni jambo lingine, sivyo? Wakasema baadhi yao, fa in kana mutaghayyiran bin najasa fa innal ijma'a mun'aqidu ala najasatihi qalilan kana au kathira. Pamoja na ikhtilafu hizi, wengi wanazuoni wakasema, wakubaliana kwamba haya maji endapo yatabadilika, endapo yatafanya nini? Yatabadilika, basi haya yatakuwa najis. Qalilan kana au kathira, sawa sawa maji haya yawe ni mengi au yawe ni machache au mengi, alimradi yamebadilika. Badilika nini? Kuna sifa tatu za maji katika sheria, thalatha awsaf. Hizi zikibadilika mojawapo katika sifa hizo, basi maji haya ni najis. Mosi, ikibadilika rangi ya maji yale, haja imekidhiwa mle mpaka rangi ikafanya nini? Ikabadilika yale maji. Sifa ya kwanza ni nini? Rangi. Sifa ya pili ya maji yale ni harufu. Sifa ya maji ya pili, ikibadilika harufu, ikaja harufu ya kile kitu kile ambayo ni najis, maana yake maji haya ni najis. Sifa ya tatu ni ladha. Sasa ladha si utaonjaje? Unaweza kaonja kwa siku na ladha ya haja ndogo, sitakuwa najis. Lakini alimradi sifa tatu ndio sifa za nini? Za maji. Ikibadilika moja katika hili, maji haya hayatumiki tena, ima yakabadilika rangi yake au harufu yake au nini au ladha yake, lakini kwa sharti hicho kilichobadilisha ni kitu gani? Ni kitu tahara au kitu najisi? Hii jambo lingine pia. Ikiwa kilichobadilisha ni kitu ambacho ni tahara, maji haya hata yakibadilika rangi, yakibadilika ladha, Yakibadilika harufu yatabaki katika kwamba haya ni maji ni tahara, waweza kutawadhia. Kwa mfano, tuna mito mingi, mto Ruaha, mto Magalagalasi, si Malagarasi unaitwa ule, mto Njoro kuna Moshi huko, na mito mingine mingi ipo. Unaweza mto Rufiji ndio mkubwa zaidi, Ufili tena. Kwa hiyo kuna mto Rufiji pia ndo si mto Rufiji ni mto. Kwa hiyo unaweza kuta maji yamebadilika kwa sababu yanapita sehemu ya udongo mwekundu, kama maji ya Ruaha mnavyoona rangi nyekundu. Hayo bwana, kubadilika kwake kule ni kwa sababu imepita sehemu kuna nini? Kuna udongo mwekundu. Huko hakuwezi kuharibu utahara wa maji hayo. Simeeleweka hapo eh? Lakini najisi, vitu ambavyo ni najisi vikija vikabadilisha, basi maji hayo yanakuwa yameharibika. Ndugu zanguni, hayo ni tuangalie faida kama tano hivi. Ya kwanza tunapata faida katika hadithi hii ni katazo la Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama la kutia haja ndogo ama kukidhi haja ndogo katika maji yaliyotuama. Kuna baadhi ya madhhabu yanaitwa adh-Dhahiria, wale wanapata jambo liko wazi na wanalifuata. Mfano, wanasema mtu katazo hapa linasema mtu akikidhi haja ndogo katika nini? Katika maji yaliyotuama. Lakini ukikidhi katika chombo ukamiminia mle hakuna shida. Hao ni watu wa dhahiri. Ya hiyo sio. Yote inachokusudiwa si alfadh, al-illa. Kusudiwa ni kilichoingia ndani ya nini? Ndani ya maji. Sawa sawa umekidhi pale pale au umetia chombo wale wanaolala ndani na ndoo ukamimina kwenye nini? Kwenye maji yaliyotuama. Kwa hiyo ile tuweke sawa. Kwa hiyo katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallama la kwanza ni juu ya kukidhi haja, katazo la kukidhi haja katika maji yaliyotuama. Lakini pia hadithi hii inatupa pia picha nyingine, jawazu dhalika fil ma'il jari, kuruhusiwa kukidhi haja katika maji yanayotembea. Ndio kwa sababu pale amezungumza maji gani yaliyotuama ambayo hayatembei, na wanaamini watu wataalamu kwa maji yanavyotembea yanajisafisha yenyewe. Lakini pia akaweka angalizo shekhe hapa, wal ahsan al ijtinabu ijtinabuhu, lakini lilokuwa bora hata maji yanayotembea jiepushe na kukidhi haja humo. Katazo huyo alikuhusu, lakini jiepushe kufanya hivyo. Faida ya pili. Faida ya tatu, annahyu ala kulli shay'in min sha'nihi al-adha al-a'da al-i'tida au wal-i'tida. Pia hadithi hii inatufundisha ni katazo la kila jambo ambalo ukilifanya litaweka maudhi kwa wengine, au utawakera wengine, au utawaharibia watu wengine. Umekidhi haja ndogo mle, wanaochota maji ya kunywa, wanaoga, umeshaudhi watu. Kwa ni faida pia katika hadithi hii tunaipata juu ya yale ambayo yanazungumzwa, ndugu zanguni. Lakini pia annahyu anil ightisali fil ma'i daim bil inghimasi fihi. Pia jambo lingine linapatikana katika hadithi hii ni katazo la kukoga maji ambayo yametuama kwa kuingia ndani ya maji yenyewe moja kwa moja, la siyama aljunub. Lakini pia hasa mwenye janaba aingie kwenye maji anawachafuria maji wengine. Walau lam yabul fihi kama fi riwayati Muslim, hata kama mtu huyu hajatia haja ndogo mle, wewe una janaba unaenda kuoga maji yaliyotuama unachafua maji, joto kali chafua maji, chukua maji yale, chota kwenye ndoo yako, kaa pembeni, jimwagie. Kwa nini wapate tabu wengine? Kuna watu wengine vijijini huko wakuta unaoga kwenye maji hawatumii tena. Sasa yashachafuka, kwa naogelea mtumba. Wanatafuta maji mengine, wanaenda kuangalia kutafuta maji mengine. Wengine pia hawajui, wanachota pale pale. Kama una maradhi, una nini na nini na nini, unamwambukiza. Uislamu unaangalia afya ya mwanadamu. Tayib, hiyo ndio hadithi yetu ya leo. Kwa haraka haraka tuisome tena hadithi hii ambayo ni hadithi ya 5 kunao kitabu cha Umdatul Ahkam, na tunatumia Taysirul Allam ambayo ni sherhe ya Umda al-Ahkam. Hadithi yetu inasema An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutoka masimulizi ya Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qala, kwa hakika mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema, la yabulanna, asikojoe asikidhi haja ndogo, ahadukum, mmoja wenu, fil mai, katika maji, addaim, yaliyotuama yaliyosimama, alladhi, maji ambayo, la yajri, hayatembei, thumma yaghtasilu minhu, kisha akaoga katika maji hayo. Hiyo ndio hadithi yetu ya leo, hadithi ya tano, kitabu cha Umdatul Ahkam, na insha Allah kesho ni hadithi ya sita, inazungumzia juu ya makombo ya maji yaliyonywewa na wanyama, hukumu yake nini? Tutawadhia, yafaa kuogea, jitaharishia? Biidhnillahi taala tutazungumza darasa yetu ya kesho kuna kwa hadithi ya sita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.